Timu ya taifa Taifa Stars inatarajia kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya taifa ya Oman wakati ikiwa njiani kuelekea mjini Uturuki kuweka kambi ya wiki moja kujiandaa na mchezo wa kufuzu kwa michuano ya Afrika dhidi ya Nigeria. Kocha wa taifa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa amesema kwenye msafara huo atawajumuisha pia wachezaji kutoka katika vilabu vya Azam FC na Yanga ambao walianguliwa kwenye kambi hiyo hiyo kutokana na timu zao kujiandaa na mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utafanyika uwanja wa Taifa.
Kuna mtazamo wa kuangalia wachezaji tuliowachagua tuliwaongezea, kwa sababu tumeona kuna wengine kidogo wameonekana wana weledi kidogo, wana wazungu wasema mechi fitness, yani kwamba wanakuwa na wametoka kwenye mashindano na wako vizuri. Kwa hiyo tutafanya mabadiliko, ingawa sio makubwa sana, labda machache sana, lakini kuna wengine tutaongeza kutoka ambao tuliwaongezea, na wale ambao walikuwa wamebaki na vilabu vyao watabaki wachache, lakini nadhani tutakapokuwa tumekaa vizuri tutatangaza list kamili ya kusafiri.
Ikiwa kambini huko nchini Uturuki, Taifa Stars itacheza michezo mingine miwili, mmoja ikiwa dhidi ya timu ya taifa ya Libya na itarejea hapa nchini siku 5 kabla ya kuivaa timu ya Nigeria.